Kinara wa ODM Raila Odinga ameonya kuhusu hatari ya mgogoro wa Sudan Kusini kusambaa hadi nchini Kenya na ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Akizungumza baada ya ziara yake mjini Juba kama mjumbe wa IGAD, Raila alizungumzia kukamatwa kwa makamu wa Riek Machar na mkewe, hali ambayo imezua wasiwasi wa kimataifa. Chama cha Machar kinadai kuwa hatua hiyo inavunja makubaliano ya amani ya mwaka 2018 yaliyomaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Aidha, hali hiyo inapozidi kuwa tete, Raila ameahidi kurejea Juba huku viongozi wa dunia wakihimiza utulivu ili kuepusha machafuko zaidi.
Kusema hali haya sasa inatisha usalama sio tu kule Sudan Kusini, lakini eneo hii yote ya Afrika Mashariki. Maanake unavyojua kama usalama imedhoofika au zorota kule Sudan Kusini, wakimbizi wa kisiasa wengi watajumuika hapa Kenya na Uganda. Work in progress. I'm going to make a report to President Ruto and Prime Minister Abiy and President Guelleh of my findings in South Sudan. The situation requires international attention.